Watu watoto hawezi kukaa na nyinyi kwa sababu ya tabia mbaya. Mtu anakaa nyumbani kwako atamani kumaliza wiki, lakini mkifika kanisani wanafiki wakubwa, mnanena kwa lugha, mnainua mikono juu. Roho Mtakatifu, tuko mbele za uso wako. Asante. Wewe unaishi na wewe unatawala. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Jina lako litukuzwe kwa sababu umetuumba ili tupate kukuabudu. Tumeumbwa tukuabudu, tumeumbwa tukuabudu. Orabo shantori karaba santo. Wewe unatupenda, wewe umetuita. Nataka nisikie kila mmoja akiwa anasema kwa kinywa chake. Mwambie Yesu, ponya nafsi yangu. Mwambie Yesu, ponya maisha yangu. Mwambie Yesu, ponya roho yangu. Shakatoria rabo santoria babashe. Rapo santori karababo santo. Mwambie Bwana Yesu, nihudumie asubuhi ya leo. Fanya kitu kwa maisha yangu. Badilisha maisha yangu. Ninataka nikuabudu kupitia jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Makofi na vigelegele. Kwa wale tunaoandika na wale mnaonisikiliza na wengine mnanitazama kwa njia hii ya mitandao, leo nataka nifundishe nilichokisikia kukisema toka Ijumaa na toka Jumatano kuhusu moyo ulivyounganika na kinywa chako. Sema amen. Moyo ulivyounganika na nini? Na kinywa chako. Zaburi ya 45 mstari wa kwanza hadi wa pili. Naomba mtu mmoja mwenye microphone anisaidie kusoma.
Moyo wangu umefurika kwa neno jema.
Yes.
Mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Wewe u mzuri sana kuliko wanadamu. Neema imenimiminiwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele.
Nasoma tafsiri nyepesi ya Kiingereza inasema hivi: My heart is inditing a good matter. I speak of the things which I have made touching the king. My tongue is the pen of ready writer. You are fairer than the children of men. Grace is poured unto your lips. Therefore God has blessed you forever. Anasema hivi, sema amen. Moyo wangu umefurika kwa neno jema. Mimi moyo wangu hauna matakataka. Moyo wangu umefurika kwa neno jema. Kwa hiyo kinywa changu kitasimulia yale niliyomfanyizia Bwana, kwa sababu kinywa changu ni mfano wa kalamu ya mwandishi stadi. Sema amen. Nikiongea maneno yangu yanasomeka, na kila mtu anayeangalia kile ninachokisema anapendezwa na handwriting yangu na maandishi ninayoyasema kupitia kinywa changu. Lakini hii haitokani na ujuzi wa kusomea, ni kwa sababu moyo wangu umefurika kwa neno jema. Kagundua matatizo mengi walokole tunayoyapata yanasababishwa na moyo, yanasababishwa na kinywa. Unaweza kuwa binti mzuri, watu wanakutamani, lakini wakikaa na wewe dakika mbili wakakusikiliza maneno yako yalivyo makali, wanakukimbia.
Unaweza kuwa mfanya biashara mwenye mtaji mzuri na watu wote wanatamani kufanya biashara na wewe, wakikukaribia wakasikiliza maneno yako wanakukimbia. Alafu naenda kukemea pepo, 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 kumbe mauti iko wapi? Sufuriani. Sema amen. Mwimba Zaburi anasema moyo wangu umefurika kwa neno nini? Jema, na ulimi wangu ni kama kalamu ya mwandishi stadi. Hebu sema amen. Anasema kwa sababu midomo yako imemiminiwa neema, umekuwa bora kuliko wanadamu. Unaweza ukawa bora kuliko wanawake wote kwenye ukoo wako kutokana na moyo wako na kinywa chako. Unaweza ukawa laana kwa watu wanaokuzunguka kutokana na moyo wako na kinywa chako. Usiniambie pastor unafundisha nini. Mwanadamu yoyote anaongea kilichoko ndani yake. Ukiwa mkali usiseme ni bahati mbaya, tambua ndivyo ulivyo. Yaani unajua sometimes tunafikiri wokovu ni story. Wokovu ni maisha halisi. Ukiwa mwanamke utoe tabia za kike, sema tena amen. Ukiwa mwanaume utoe tabia za nani? Za kiume. Itakuwa ajabu kama mwanamke tunakukuta saa zote unapenda kuvaa kama wanaume, unaongea kama wanaume, tabia zako kama wanaume, tutasema wewe una matatizo. Ninamaanisha ukiokoka onyesha tabia za kuokoka. Msiwe na tabia za haleluya kanisani, lakini ndani ya mioyo yenu yanaishi matakataka. Moyo mwema ni mwema. Uwe katikati ya poli, wewe ni mwema. Ukwazwe, wewe ni mwema. Uwe navyo usiwe navyo, wewe ni mwema. Moyo ni mbaya, ni mbaya tu. Hatukiweka katikati ya watu wema, mwenye moyo mbaya atakwaza. Jamani, kweli sio kweli? Mwenye moyo mbaya hatukiweka katikati ya wema atafanya mabaya. Tatizo si mahala alipokaa, tatizo ni moyo. Moyo wangu umefurika neno nini? Sijawasikia. Umefurika neno nini? Kwa hiyo kinywa changu kinaweza wa kuongea vitu kwa mfano wa kalamu ya mwandishi stadi. Unataka kuwa mzuri sana kuliko wanawake. Sema amen. Katikati ya wababu unataka kuwa mzuri sana. Katikati ya wahubiri unataka kuwa mzuri sana. Biblia inasema uruhusu Mungu amimine neema kwa kinywa chako. Maneno yako yakolee munyu. Maneno yako yawafae wanaosikiliza. Kuongea maneno kama mnyama, wewe ni zaidi ya shetani. Nimeambia watu Ijumaa hapa, tabia ya moyo mwanadamu ni sawasawa na maji yaliyo kwenye ndoo. Umeenda kwenye ndoo, sema amina kama umeenda. Weka maji yaliyotulia ndani ya ndoo au mtungi. Chukua kitu tupia pale katikati. Utayakuta maji yanaanza kutawanyika, yanaenda kugonga ukuta wa ndoo. Sema tena amen. Yanarudi tena pale katikati. Yatafanya huo mchezo mpaka spidi uliogongea maji yaishe. Yataenda kutulia pale pale alipoanzia. Usiniambie mimi ni mkali, ni tabia yangu. Wewe sio tabia yako, wewe una pepo. Na una pepo tunatakiwa kuliondoa kwa jina la Yesu. Hatukikwazika nasema una pepo. Kama una pepo una uchawi ambao hutaki kuutoa. Kwa sababu ukiongea neno baya linakurudia wewe mwenyewe. Ukisema, unapoanza kumwambia mtu pumbavu, unasikia lile neno linarudi ndani yako kabla hujalitamka. Ndio unasikia mtu amejimeza, amejisemesha, ameondoka. Kwa sababu huyu mtu ndani yake ana neno jema. Kama unaweza kufoka bila akili, wewe ni zaidi ya shetani. Wewe ni zaidi ya mapepo. Kuna watu watoto hawawezi kukaa na nyinyi kwa sababu ya tabia mbaya. Mtu anakaa nyumbani kwako atamani kumaliza wiki, lakini mkifika kanisani wanafiki wakubwa. Mnanena kwa lugha, mnainua mikono juu, lakini mikono yenu na mioyo yenu haijapona. Leo usicheki na pepo hapa.
Hata kama umenuna nitakwambia ukweli. Hatuwezi kuwa na injili ya kubembeleza watu. Mnaua watu kwa maneno yenu. Mnaua watu kwa mawazo machafu. Masengenyo yanatoka wapi? Yanatoka kwenye moyo uliochafuka. Dharau inatoka wapi? Kwenye moyo uliochafuka. Hutaki kusema amina hapo. Kushindana makanisani kunatoka wapi? Kwenye moyo uliochafuka. Moyo ulio na amani, sema amen, hautamsengenya rafiki yake. Moyo ulio na amani hautadharau mtu. Moyo ulio na amani na wenye neno jema hautashukia mwenzie anapofanikiwa. Moyo wenye neno jema unapenda kujifunza. Sijasikia mtu anasema amen. Kama kuna mtu anacho kitu ambacho wewe huna, ukiwa na neno jema utaenda kwa hima. Umefikaje hapa? Sijasikia mtu anasema amen. Kuna watu mabadiliko tu ya kanisa hapa yamewakwaza. Na hata tukikwambia fanya huwezi kufanya. Kwa nini makanisa yanasumbua? Sio pepo. Pepo huwa anaalikwa. Hamjasoma maandiko. Mtu anapojaribiwa asiseme anajaribiwa na nani? Anajaribiwa na nini? Na tamaa ndani ya moyo. Kuna mtu anakasirika tu. Kwa nini fulani anaongoza ibada sio mimi? Kwa nini Lasoro sio mimi? Tulifikiri kwa ya ushindi na kufa, kumbe inaendelea. Hana sababu. Na mtu huyu akiharibu, mkimkilisha kitimoto, utasikia shetani alijinua. Shetani alijinua wapi? Acheni roho za kinafiki kanisani. Nilikuwa nataka kufundisha lakini nasikia nikemea hapa. Mtu huwezi kuwa unaongea kama mnyama, unakwaza watu bila sababu. Nimewaambia ibada ya kwanza, nimesema ya Kiingereza, kama unalea watu, sema amen. Lugha unaongea kwa watoto uliowazaa na lugha unaongea kwa watoto wa kuwalea lazima itofautiane. Niseme nisiseme? Kama unalea mtoto wa kambo, unalea mtoto wa mdogo wako, sema amen. Au mtu amekimbilia kwa miguu yako, ukimfokea yeye roho yake inaanza kutafuta mama yake na ndugu zake wako wapi. Hata sema, lakini ataanza kujuta. Mimi ninavyomsema, ninavyoishi na Lois, ninapoishi na Elia, sema amen. Ninapoishi na wengine sivyo ninavyoishi na Jeshuruni. Jeshuruni akinikwaza, hata nikimwambia pumbavu nitapiga kichwa hicho, hana kwa kwenda. Kwa sababu roho yake imeunganikana na mimi. Nisiwezi kumwambia Lois maneno hayo. Ataanza kutafuta mamangu yuko wapi. Ataanza kutafuta babangu yuko wapi. Lazima mfundishe mioyo yenu ufahamu. Sio mtu unakwaza tu, wewe ni kufoka foka tu, foka foka tu. No. Hamta anajisifu, mimi nina hasira. Yaani mimi nina hasira sana. Unamsifia nani? Upepo mkubwa huyo. Ni wachache leo mtapiga makofi, maana leo nataka niondoe pepo lililoko ndani yako. Kama utaendelea nalo ukajifunze kwa maandiko. Karamu, kinywa chako lazima kiwe na maneno ya kutia moyo. Kinywa chako lazima kiwe na maneno yenye neema. Watu wanapokusikiliza wakukaribie. Sio mtu unafokafoka tu, unafokafoka, unafokafoka. Hapa kuna watu wananikwaza kama hao. Unafokafoka kanisani. Haleluya. Rikarabara. Acha unafiki wewe. Mwambie Bwana, anzia na moyo wangu kwanza. Anzia na kinywa changu kwanza. Najua ni wachache mtasema amina, maana leo sina injili ya amani. Yaani wewe ni kufoka foka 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 foka. Hapo mkifika kanisani, haleluya, haleluya, utukufu, utukufu wa wapi? Msikilize mwimba Zaburi. Moyo wangu umefurika neno, Njema. Alafu kinywa changu, ulimi wangu ni kama kalamu ya mwandishi stadi. Umekuwa bora kuliko binadamu, kuliko watu wengine, kwa sababu midomo yako imemiminiwa neema. Kuna watu tunasema tumeokoka, watoto wetu hawezi kutukaribia, wanatamani tufe mapema, maana tuna kelele. Kuna watu kanisani wanaondoka tu kwa sababu ya watu wengine ambao hawajawahi okoka. Wani kukwaza tu, kukwaza tu, kukwaza tu. Kilichomfanya Yesu akusanyikiwe na maelfu ya watu sio upako. Maneno yake alikolea munyu. Maneno yake aliwakalisha watu siku 5 hawajala. Mpaka yeye mwenyewe anawaambia mitume, jamani, hawa watu waambie waende mjini. Wanasema hapana, waende mjini wakatafute chakula, hapana. Yesu akagundua bado wanataka kunisikiliza. Akafanya miujiza, wakala, wakanywa, wakasaza, wakaendelea kumsikiliza. Sikiliza, huyu Yesu naye kubilia ndo ambaye Petro alimjibu, tuende kwa nani Bwana? Una maneno ya uzima. Wewe unapata wapi maneno ya kuua watu? Watu wasikae nyumbani kwako ni kufoka. Watu wasikae kanisani ni kukwaza. Watu wasikukaribia ni unayatoa wapi? Kama una pepo na una uchawi ndani yako. Leo ninauangusha uchawi kwa jina la Yesu. Hata kama unatembea kama nyoka, ninailani hii roho kanisani hapa. Usituambie sisi ni wambea tunajua kuongea ongea. Wokovu, hakuna wokovu wa Mbeya, hakuna wokovu wa Dar es Salaam, hakuna wokovu wa Marekani. Kuokoka ni kuokoka. Usiniambie mimi ni Mnyakyusa, mimi ni Mndali. Kama wewe bado ni Mndali, toka kwenye ufalme. Kama bado wewe ni Mnyakyusa, toka kwenye ufalme. Tunataka waliokombolewa, waliotoka kwenye nguvu za giza, wameingizwa kwenye ufalme, wanaweza kuongea maneno yenye kuponya. Tunashindwa kulea watu kwa sababu ya watu wakali. Tunashindwa kukelisha watu kanisani kwa sababu ya watu wakali na hawana mpango wa kubadilika. Hata msiposema amina, naongea na mpaka na watu wa mitandaoni. Wewe unakaaje nyumba yako ambayo huwezi kukaa na watu? Una matatizo. Una matatizo. Mshike mwenzio mkono, mwambie ukikuta nyumba yako haikai na watu, wewe una matatizo ya kufa mtu. Leo nitaongea na wamama. Ukimwambia mtoto osha vyombo, muamini. Sijawasikia, semeni amen. Ukimwambia mtoto osha nini, muamini kwamba anaweza kuosha nini. Sio mnarudi mara tatu tatu na mfokea. Unaoshaje? Hebu geuza, umesusa, una pepo. Na kuuliza, yani tena nakwambia una pepo la kutosha. Hivi kila siku nawafoka fokea. Kwa mwenyewe wazee, mmefanya hivi. Ukimweka mtu afanye kitu, muamini. Alete vyombo akupangie, kama hajaosha vizuri ndio muite. Mtoto, mbona vyombo vina michilizo? Tukiosha tunafuta. Mtoto hajamaliza umeanza kufuta tayari. Wewe umesugua, wewe umerudi tena. Umesugua, una pepo, hakuna atakayekaa na wewe. Hayu. Leo mnaona sio Biblia, hii ndio Biblia. Kasirika. Ndugu yangu, sina vibarua bana. Unawafokea ovyo. Si unawaachia gari. Unakuja kuangalia kama wanafanya vizuri. Hawafanyi vizuri, unasema rekebisha. Naongea yule ni engineer, anatengeneza magari, anapaka rangi, ana vibarua wengi. Rafiki yangu, hujafanya kazi kwake? Alikuwa anawafokea. Sasa alikuwa anawachia gari. Huwezi kumfundisha mtu kwa kumfokea. Tabia zingine ni mizimu na lazima iwatoke. Huwezi kumfundisha mtu kwa kumfokea kaelewa. Ndio maana walimu waliosomea ualimu wanaandika notes ubaoni, wanaenda kukaa nje.
Nawachia nafasi wanafunzi wajadiliane wao kwa wao. Hatulei watu kwa kuwafokea fokea. Hatulei. Hata kama unawalea nyumbani, mama, wape uhuru watoto. Sumo hela mboga unatembea nao mpaka Kenya. Kutwa nzima unarudi nayo usiku ndo unaanza kuambia pika. Na nataka na wewe. Wamama vipi? Wamama haleluya. Yaani wanabaki na hela mboga ofisini mpaka jioni ndo unarudi nayo. Alafu imefika saa 2 ndo unaanza kufoka sasa. Hey, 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 hey. Hakuna house girl atakaa na wewe. Hakuna. Amtaki, anasema hakuna. Hakuna mdogo wako ataishi na wewe. Hakuna mtu atakayekaa kwako. Hakuna wifi atakaa hapo. Siku moja anaondoka. Hata kama ni mama mkwe amekutembelea, unaendaga sokoni, mwambie mama, hizi ni hela za mboga. Hizi hapa tuma wajukuu wakanunue mandazi. Unakuwa na kila kitu mfukoni. Ti, ti. Mama mkwe amekaa, amekauka mate. Haelewa anaanzia wapi. Ukifika watoto wanakula usiku, maana umechoka, umetembea kutwa nzima. Leo ninaongea na nyinyi, mioyo yenu iliyoharibika ipone. Sijui kama kuna mwanamke unaweza kukaa na mwanaume ambaye anakaa na hela za mboga mfukoni. Hapa anapo unakaa na hela za mboga mfukoni. Hapo unaporudi tunarudi na mboga. Hapo tunamwambia sasa, happy, pika haraka haraka tule. Hakuna mwanamke atakaa na wewe. Utaoa mpaka mara 100. Tunafahamu kabisa wanawake wanatudalalia. Kwani uongo? Kwani uongo? Wanadalalia hawa. Ijapo wengine wameahirisha kwenda mbinguni wanafanya udalali sawa. Hey, maana umeacha 10,000 anaweza kutumia mboga shilingi 4,000. Watoto wakala mchicha. Sasa fanya udalali watoto wakihuzunika. Si ameahirisha kwenda mbinguni huyu. Lakini hatuulizagi. Ando mboga hizi. Haya, asante. Au kila siku tunapuliza sana. Kumbe zingine amecheza vikoba. Ndio mboga hizi unapika kwa imani unakula, siku zinafanya nini? Sasa kila siku tutauliza 8,000 ndio kila siku utakuwa ugomvi. Ndio maana wamama ambao hamjaokoka hamwezi kulea watu kwa sababu hamwezi kuwaamini. Mimi nawaambia, yaani muamini mtu, huyu ni katibu wangu, lazima nimwamini. Anachofanya lazima nitie moyo. Sio kila siku nasema ulisimamaje pale? Yaani sitaki. Kesha naacha. Kesha naacha. Lakini tukimaliza ibada lazima nimwambie kazi yako bwana ni njema bwana. Ila tuboresha hapa. Ndio tunavyoishi na watu. Siku moja nikamwambia wachungaji, huwezi kuchunga watu kwa sababu ya upako. Kinachochunga watu ni moyo. Moyo wako ukoje ndio utakaa na watu kanisani. Wewe mtu awe kijana au wewe azekee hapa hapa anakusikiliza. Unafikiri ni jambo jepesi hilo? Hata kija ukamtoa pepo, kwani siku zote utamtoa pepo? Wanachofuata watu ni maneno, maneno. Wewe huwezi kulea watoto kwa kuwafokea, watatamani waondoke. Sio kwa nini naona free. Jana nimepigiwa simu na mtoto wa dadangu, simfahamu jamani. Kumbe ni dada yake na harusi. Huyu dada yangu aliachaga ndoa huko akawacha watoto akawakimbia. Sasa wakalelewa na bibi zao. Bibi zao wakalichojitahidi ni kufuta jina la mama yao kwenye maisha yao na kufuta jina la ukoo wetu kwenye maisha yao. Sasa jana ndo amenipigia simu, ameolewa. Anasema mimi naitwa fulani, mtoto wa marehemu fulani. Nikamwambia mama yako tulizika ulikuwa wapi? Anasema walikuwa walituficha hata kwamba mama amekufa.
Lakini sasa nimeolewa, siwezi kuwa mtumwa wao tena. Unasikia? Kumbe kuna watu wanaweza kuishi na wewe kwa sababu hawana kwa kwenda. Mshike mwenzio mkono, mwambie unasikia wewe? Watu wasiishi hivyo. Anasema sasa anko, nimeolewa. Sema amen. Nimeanza kutafuta wajomba zangu wako wapi? Na nimesikia mama aliachaga mdogo wangu konae, nataka nije nimsalimie. Jamani, tusiishi na watu walio wafungwa kwenye malango yetu. Tuishi na watu wanaofurahia kuwepo. Utakapogundua matatizo, angalia umewalea wangapi na wangapi wanakuja kukusalimia nyumbani kwako. Naeleweka vizuri? Hata kanisani umewachunga watu vizuri, wakiwa kokote watakukumbuka. Kuna kijana nilimchunga hapa, anafanya kazi Njombe. Nakwambia sikumbuki sura yake, lakini kila mwezi ndugu ananitumia fungu la 10. Anajitaja jina sijawahi likumbuka. Ila anasema wewe ni baba ndio uliyenifanya nifike hapa. Fungu la 10 kila siku anatoa. Juzi juzi alivamiwa na radi nyumbani kwake. Mke wake akapona, mtoto akapona, radi kabisa unayojua wewe. Na kama jana yake alikuwa anasema baba niombee, nikaomba naye. Mpendwa, umewalea wangapi ambao akiondoka wanatamani kukuona? Usikutane na watu wakajuta kukutana na wewe. Kutana na watu wafurahie, wakumbuke maneno unayosema. Siongei kwa kujisifu, hicho ndo kitu nilichomuomba Mungu. Nikikutana na mtu asijute kukutana na mimi. Hata akinifanya vibaya akumbuke kwamba yule ni baba yangu. Maneno mazuri yanaishi ndani ya mtu hata usipokuwepo, na maneno mabaya yanaishi ndani ya watu hata usipokuwepo. Hujawahi sikia watu wanamsifia mtu, alikuwa mkali yule jamaa. Yaani yule dingi alikuwa mkali hata alikokwenda huko sijui. Hawana hamu na wewe. Unashinda nini kumwambia Mungu akufanyie tohara kama Isaya? Hivi nyinyi mnafikiria haiwezekani mtu kupona mdomo? Sasa kwa nini wewe uponi? Hebu mshike mwenzio mkono. Mwambie kwa nini wewe uponi? Kwa nini uponi? Yaani hili neno, uli leo ndo la uzima milele leo. Maana wokovu lazima uokoke moyo. Lazima uokoke kinywa. Ukiokoka moyo na kinywa utapona na mabaya mengi. Mabaya mengi tunakutana nayo kwenye maisha yetu yanasababishwa na vitu. Niliwaambia watu Ijumaa, kuna mtu anaweza kuja na mawazo mazuri. Mungu sema amen. Wafanya biashara pungeni mkono useme amen. Kuna watu wanaweza kuja na mawazo mazuri na wakaja kwa lengo la kukutumikia kabisa, lakini unavyoongea wakakukimbia. Nalimalima tu mashamba huko. Kuna kibarua mmoja nilimpa kazi. Mnataka niwape ushuhuda? Niwape, nimempa kazi ya kufyeka. Lakini nilivyoongea naye, sema amen. Sasa yeye ndiye amekuwa msimamizi wa shamba langu. La, amenipigia simu saa 11. Anasema mzee, mvua inanyesha sana, maharage yataungua. Njoo upige dawa kesho. Sasa nampigia simu asubuhi, nikamwambia ndugu, asante kwa kujali. Anasema kazi yako ni kama yangu baba. Ukiwa na kitu kuna siku utanisaidia. Yaani nilivyoongea naye sikumdharau alivyo. Nikaongea naye kwa kiwango chake. Hata ukiinuka uwe na vitu, usidharau watu. Na wewe ulitoka huko, usidharau watu. Tatizo wanadamu huwa tunasahau tulikotoka. Wewe ni mama askofu, usidharau watu. Wewe ni mtume, usidharau watu. Alafu shida ya dharau itakuficha ufahamu, utajua mtu ni nani. Unaweza kumdharau mtu kwa sababu yuko chini ya miguu yako leo na ukaona kama hana hatima, lakini kesho unaweza kukuta yuko juu kuliko wewe na ulimnyanyasa.
Pungeni mkono kama mnanisikia ninachosema. Ndio maana nasema muwe wema. Maana mwingine Mungu anaweza kuleta tu kwa miguu yako ili umfiche, afu kesho afike kwenye hatima yake iliyo kubwa. Sasa wewe unaweza kumnyanyasa kwa sababu anaonekana leo, kumbe mtu kesho itakuwa ni fimbo yako. Leeni watu, iweni na mioyo safi. Nasema lea watu, iweni na mioyo safi. Na hiyo ndio tabia ya watu wanaoenda mbinguni, kukwaza watu, kuwaumiza watu kwa maneno. Mimi nataka nikwambie una pepo. Ni vizuri uende tu na hiyo sauti. Hata kama utaendelea kufanya, useme madhabahu imeniambia nina pepo. Maana tusipoongea unaweza kusema nikutishie, ukali ni pepo. Mshike mwenzio mkono, mwambie ukali ni pepo. Ni pepo. Kuishi kama mtu mwenye amri. Hata Mungu mwenyewe mbona hana amri, anatufundisha? Mbona Mungu mwenyewe anatuchukulia madhaifu yetu jamani? Wewe sasa ni nani? Hapo ndo nashindwa kuelewa wewe ni nani sasa. Jicho lako halijawahi ona mema kwa watu, ni kuona mabaya tu. Yaani mtu aliye chini ya baya tu. Hiki kitoto kina kiburi, hiki kitoto. Wewe una kiburi. Wewe umekosea mangapi kwa Mungu? Kama Mungu angehesabu makosa yetu, tungesimama kweli? Tunakosea leo, tunainuka tena. Tunachoka, Bwana anatupembeleza, anataka tukakae naye. Mawazo lake tufike mbinguni. Haijalishi tumechoka mara ngapi, tumekiri kinyume mara ngapi, tumekufuru mara ngapi, rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Na bado atakuja kutusii, Kamwela inuka. Nachoka mimi Mungu, naweza nikaacha imani. Inuka, bado nakutaka. Nachoka, bado nakutaka. Huyu ndiye Mungu tunayesema. Na huyu Mungu anatakiwa kae ndani yako. Nenda kalee watu.